Good morning. Tukuzwe Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa wema wake na hasa fadhili zake atupazo siku zote. Tumekuwa na usiku ulio mwema tena kubariki. Tunaamini pia nao umekuwa na usiku ulio mwema tena kubarikiwa. Asubuhi hii njema kabisa, tunapoianza siku, najikabidhi chini ya mkono wa Mungu na chini ya uwepo wake, ya kwamba Bwana anza nasi na juma hili, siku hii iwe ya baraka tena ya kuinuliwa. Leo ni siku ya maombi ambayo tunarejea mbele za Mungu na kumwambia Bwana, tuhifadhi, tupiganie na utuonekanie. Hatuwezi bila nguvu zako. Jina langu ni Mathew Ndeva, Radio Fortune Africa. Kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi. Na Mungu ametenda mema. Kupitia kipindi hiki kuna watu Bwana amebariki maisha yao na wamebarikiwa popote waendapo. Basi tunapoanza na wewe asubuhi hii, tunaanza na nguvu za maombi. Bwana tenda mema, Bwana tenda makubwa. Zaidi ya yote, mitandao yetu ya kijamii yote tumetamba ndani, tunashukuru Mungu. Radio Fortune Africa katika Facebook tuko kule, unapoenda Google na Google Radio Fortune Africa unatupata kwa njia ile nzuri sana. YouTube tuko live, mambo mazuri kabisa, tuko X mpaka TikTok, tena 0768 001740 ndio nambari yetu. Unaweza andika ujumbe mfupi ama kupiga moja kwa moja na inakuwa ni baraka sana. Zaidi ya yote pia usichoke kusimama na kituo hiki ili tusalie hewani daima. Usichoke, endelea kusimama nasi ukituombea, na pia utusaidie ili tupate transmitter nzuri pia nasi tuvuke tufike FM na tena tusalie kuwa hewani, tusalie kuwa hewani daima, na Mungu atende makubwa. 45 61 46 8, 45 61 46 8. Hiyo ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Chochote ulicho nacho unapotutumia ni baraka tele tena tele. Tulipate neno na itakuwa ni baraka tele. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 25. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapate taji iharibikayo, bali si tupokee taji isiyoharibika. Kila kazi aliyoifanya mtu chini ya mbingu atapata taji. Kila kazi aliyoifanya mtu chini ya mbingu atapata taji ya kazi hiyo, haitaenda bure. Biblia inasema kazi hiyo itapimwa kwa moto, na kama itafaulu basi tutapata taji. Hata hivyo kama itateketea, bali tutaokolewa na kupata wokovu mbele za Mungu. Mungu aliyetulinda na kutusaidia na kutuwezesha katika mashindano tulionayo ya dunia na tukapata taji. Maana wacheza mpira pia nao watakwambia baada ya mwisho wa mchezo kuna kikombe watakipata wanapopata alama wanazokuwa wakiongezewa. Wakimbiaji pia nao watakwambia tunapoamka mapema kwa mazoezi na kujizuia na kufanya mbio zetu usiku kucha, tunapoenda uwanjani, tunaposhinda tunapewa thawabu, tunapewa gold, silver nzuri kabisa. Na hivi vitu vyote huharibika tu. Wengine hupewa fedha ambazo huisha, lakini sisi ambao tumekombolewa, sisi ambao tumeitwa, sisi ambao tumeitwa watoto wa Mungu, sisi ambaye ni wokovu wa Kristo, watoto wajuae Bwana yupo, wale ambao wanangojea taji ya uzima wa milele, watu wanaomjua Mungu, wanayejua uwezo wa Mungu, watu ambao wamekombolewa toka katika mila, desturi zao, wakavutwa toka kwa mikosi mizito, Bwana akawatetea. Tutapokea taji isiyoharibika, tutapokea taji ya kudumu milele. Tutakaa na Yesu Kristo milele daima kwa utukufu wake, maana ameenda kutuandalia mahali, na ilipo yeye tutaketi kule, na siku moja tutamwona Jehova. Licha ya hali ngumu tunaipitia duniani, ni ya muda tu. Tunamngoja Kristo aje atuchukue tukae naye milele. Kama watoto wake, kama wafuasi wake, hatuna imani kwake itawezekana. Nasema hivi, Baba ailinde kazi ya mikono yako, na siku moja upate taji kupitia kazi hiyo. Bwana alinde biashara yako na ifanya ifanikiwe kupitia biashara hiyo, upate riziki ya kila siku. Bwana apanue mipaka yako na utukufu wake Mungu ukulinde na ukubariki. Asanteni sana na karibu. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani.
Na ni kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, kinacholetewa nawe Mathew Ndeva, Jumatatu hadi Ijumaa, majira yale ya asubuhi. Mungu amekuwa mwema, masaa yale ya saa 10 hadi saa 12. Kibali chake kimekuwa nasi. Nasema hivi, kazi uifanyayo utapata thawabu yake siku itakapofika. Subaki mwaminifu na kumtendea Mungu kazi, na siku moja utainuliwa. Asante na karibu. Till namba yetu ni 4561468. Unaweza simama na kituo hiki kwa maombi, pia kwa matoleo, na hata kwa mchango, ili tusalie hewani daima. Inawezekana. Wewe ni wetu na wewe ni wa baraka. Asanteni sana na muwe na mchana wa baraka tele. Njia zenyu zibarikiwe. Chochote mtachofanya leo kibarikiwe. Bwana apanue mipaka yenyu. Bwana asikie ombi lenyu. Mbingu leo iwafungukie. Wanaotafuta kazi, pokeeni kazi zenyu. Wagonjwa, Bwana awaponye. Poneni mahali mlipo hapo. Mtakapoitazama tu video hii, Bwana awapone. Pona, nasema kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Asanteni na asanteni, na muwe na siku ya baraka. Shalom, shalom.